Naitwa Jumanne Kishimba, mbunge wa Kahama Mjini. Ni kweli kuna mabadiliko makubwa sana kwenye sekta zote, tukianza sekta ya maduka, sekta ya nyumba imebadilika, lakini tukiangalia kwa uhalisia ni kwamba tunaenda kwenye bei halali, maana bei zingine hazikuwa sawa, pamoja na kuanguka nusu, lakini tunavyoona ni bei ambazo ni sawa, na inatusaidia na sisi kuanza kupunguza baadhi ya gharama, kupunguza wafanyakazi ili kuweza kusuna kupunguza bei ya vyumba, bei ya kumbi, bei ya vitu vyote, ili tuweze kwenda na wakati uliopo kwa sasa hivi.
Labda kwenye upande wa kumbi za hizi za starehe, hali ikoje mwitikio wa watu kwa mwaka huu?
Yeah. Ni kweli kwenye kumbi kuna shida kubwa, lakini tunachoona sisi ni kwamba inawezekana sisi bei tulikuwa tumeenda juu sana, wakati bei hali ya pesa imeanza kwenda kwenye uhalisia, na sisi wenye kumbi tunatakiwa tuende tunashuka haraka, na kweli tumeendelea kushuka haraka sana kiasi ambacho tumeshuka karibu kwa 70% ili tuweze kwenda sawa na mahitaji ya wateja, hasa wakati huu bei ya vyakula tunaanza kuruhusu watu walete vyakula vyao hapa, wapikie hapa hapa ili tuchaji kidogo, ili at least wananchi wateja wetu wasije wakapotea, maana tukiwaacha wakaanza kufanyia barabarani, huenda kazi ya kuja kuwarudisha tena kwenye kumbi itakuwa ngumu. Tumepunguzia sana sana sana, yani tumepunguza sana, yani kiasi ambacho kwa chakula tumepunguza 50%, kumbi mpaka 70%. Na action ni vigumu sana kushindana bei, ili kusudi tuweze kufikia mara ambapo sisi tutapata na wao wata save hicho kidogo kulingana na wao wenyewe wanavyo complain hali ya biashara ilivyo.
Mbali labda na hilo, matarajio yenu ni yapi sasa katika mikakati hususani kwako wewe mwenyewe kwenye biashara ili kuendana na hali iliyopo kwa saizi kwa wananchi?
Yeah, ni kweli shida ipo, lakini kadri tunavyozidi kupunguza bei za vitu, lakini tunapunguza na wafanyakazi ili kupata efficient ya kazi, na baadhi ya wafanyakazi wanakubali kupunguza mishahara, kuongeza muda wa kufanya kazi pia, ili kusudi tuweze kukopu ile hali. Manake ni dunia nzima inalia tatizo la uchumi, sio la kwetu Tanzania peke yake. Na kama umepita muda fulani wa raha, ukija muda wa shida vile vile nawe lazima ukabiliane nao, uweze kuukwepa. Tuna biashara ya nyumba imegawanyika sehemu karibu tatu. Tuna nyumba za bei ya juu ambazo tunazo Oysterbay, tuna nyumba za bei ya kati ambazo tunazo baadhi Buza na baadhi Mwanza, na tuna za low class ambazo tunaona kwa sasa hivi ndio hasa ndio kimbilio la watu wengi, hizi ambazo ni za bei rahisi ambazo watu wa kawaida wanaweza kukaa, ambayo inakuwa chumba na self contained, chumba kimoja, vyumba 10, choo na bafu, vyumba viwili, chumba kimoja na sebule. Tumeona kama sehemu hiyo ni nzuri. Kwa nini? Watu wanaanza kureview hali ya uchumi, wanatoka kwenye zile za bei juu wanakuja huku kwenye bei rahisi, na sisi tunaona kama ni soko jipya ambalo halikuwepo. Kwa hiyo lazima tukimbizane nalo, badala ya kubaki tunalia huku, bora tuelekee huku ambako wananchi wako tayari ku afford. Na nyumba hizo nyingi tunazo Buza, tunazo Mwanza ambazo tunaendelea kujenga na Kahama pia, ili kuweza kukopu na hali ya uchumi ilivyo, na wananchi kwa kuwa wanakubali, naona hakuna shida yoyote.
Kumekuwa na changamoto, watu wengi saizi watu wanakimbilia kwenye apartment. Labda wewe umejipangaje kufanya maboresho zaidi, bei ikoje?
Yeah, ni kufanya maboresho na kubadilisha, kurekebisha baadhi ya sheria ambazo tulizilisi, mara mtu weka deposit, mara mtu sijui lipa saa 4 asubuhi mwisho nini. Yote hayo tumejaribu kuyaondoa, yote tumeondoa. Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza kuingia kwenye apartment akasafiri saa 8, saa 10, hatuwezi kumchaji siku. Yote tunaendelea kuondoa. Breakfast unaweza kupata wakati wote, hakuna sema mwisho saa 4, hapana. Kwa vyote hivyo tunaendelea na tumeweka room ya maongezi kwa mteja, vyovyote anavyotaka sisi tunakuwa tayari. Kwa hiyo yote hii inatusaidia vile vile kupata idea mpya ya biashara na kucommunicate na wateja wetu moja kwa moja. Tunajitahidi sana kuweka matangazo kila kona ya na namna gani una wateja ambao unawalenga hasa ni wapi. Maana matangazo sio kutangaza, lazima ujue kabisa unamlenga watu gani ya. Kwa hiyo kila aina ya nyumba tunajua kwamba nyumba hizi tunalenga wa namna hii.